Taji na hasa pale ambapo kunapotokea upungufu na dawa zinahitajika au vifaa vingine vinahitajika. Kwa hiyo imechukua muda huo kwa sababu maalum hizo, na hatimaye tunafurahi kwamba tunafikia hitimisho la mchakato huo, na leo tutakuwa tunaweka sahihi kwenye mikataba husika ili huyu mzabuni wetu aweze kuwa sasa kuweza kuanza kufanya kazi. Huu ni utaratibu ambao unafanyika katika sehemu yote ya nchi yetu, na hii ni pamoja na kutimiza azma ya serikali ya kwamba tunapotoa huduma ya afya katika sehemu zetu za kutolea huduma hiyo, basi pasiwe na upungufu wowote wa dawa au vifaa. Hii ni nia ya serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, katika kuwafikishia huduma wananchi popote walipo, na ni nia ya serikali kwamba tuweze kufanikiwa katika kuboresha mazingira ya utoaji huduma katika sehemu zetu zote. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunaweza tukafikia hitimisho hili.
Kwamba serikali imeanzisha utaratibu kwamba pale tunapokuwa tumekosa vifaa katika bohari yetu kuu ya dawa, tusihangaike kuanza kutafuta wazabuni wengine kuanza kuwashindanisha. Kwa hiyo kinachofanyika leo ni kwamba mchakato wa kupata mzabuni ambapo tutakuwa tunapata vifaa ambavyo havipatikani MSD tayari tutakuwa tumeshampata kwa kusupply mkoa mzima. Kwa hiyo mchakato umechukua muda mrefu, ulikuwa ni ushindani mkubwa, lakini hatimaye leo amepatikana huyu ambaye mkoa utasaini mkataba naye. Niwapongeze na niahidi kwamba sisi kama sekta ya afya ndani ya mkoa tutashirikiana na mzabuni huyu ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata dawa. Tumeainisha dawa zile zote ambazo tunazihitaji na kuainisha bei. Kwa hiyo kituo kinapokuwa kinakosa dawa katika bohari ya dawa, kinaenda alternative ambayo itakuwa imebakia ni kwa huyu prime vendor ambaye atakuwa tunapata hivyo vifaa bila kuhangaika kuanza mchakato mpya wa manunuzi. Mimi mwenyekiti nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana kusimamia ili zoezi liweze kwenda sawia na kukamilika bila mgogoro wowote. Fanya tofauti na utaratibu wa serikali, tutaendelea kushughulika. Kimsingi hatutamvumilia yeyote, mtumishi yeyote au mwananchi yeyote ambaye atashirikiana na watumishi wenzetu ambao hawana lengo jema katika kuhujumu serikali, hasa kwa upande wa vifaa tiba na dawa. Tutaendelea kufuatilia, tutaendelea kuchukua hatua kwa yeyote ambaye atajaribu kudokoa dawa.
Jumla historia yake ni kwamba ilianza Tanzania mwaka 2009 kwa usambazaji wa dawa na uingizaji wa madawa. Mwaka 2011 ikafungua branch yake Zambia, na mwaka 2012 ikafungua branch nyingine Uganda, na 2013 ndio tukafungua tawi jingine hapa Mwanza, na 2015 ndio tukafungua Arusha. Kwa hiyo baada ya kutokea mchakato wa hii tenda, tuliingia kwenye tenda na baadaye tukafanikiwa tukapata hiyo tenda. Lakini kuhusiana na uwezo wa kampuni yetu kusupply hizo dawa ni mkubwa, kwa sababu kampuni yetu ni moja ya kampuni kubwa ambayo inaingiza madawa kutoka kampuni za kimataifa nyingi tu kutoka India. Kwa mfano kuna kampuni inaitwa Aristo, kuna Claris, kuna Bliss, kuna BVHS, kuna MSN na kuna Cosmo ya Kenya na nyingine nyingi tu. Na vile vile tumekuwa tukisambaza dawa kwenye taasisi kubwa za NGOs kama vile Red Cross, CCBRT, President House pamoja na Marie Stopes. Vile vile hata MSD tumekuwa tukiwa supply. Na vile vile tumekuwa tukijitahidi kusupply katika hospitali kubwa na taasisi kubwa kama vile Aga Khan Hospital, Shirindu Mandal, Ibrahim Haji, Burhani Charitable Health Center na zingine nyingi tu. Kwa hiyo mtaji wetu sisi ni dola za Kimarekani 3 milioni, na tuna godown zetu 5 ambazo zimesajiliwa na TFDA, ziko Dar es Salaam, Kwa hiyo uwezo wa kusupply tuna uzoefu nao, kwa sababu hata Arusha tumeshinda hii tenda na ndio tumeanza kusupply sasa hivi. Kwa hiyo hilo halina shida.
Nne katika huo mchakato. Baadaye tukachuja tukapata watu sita. Wale sita walienda kufanyiwa uhakiki kuona kama wanafaa, lakini nilivyorudi baadaye ikaonekana ule mchakato haujaenda vizuri. Kwa hiyo ilirudi tena TAMISEMI ambapo ni Dodoma, wakaangalia na sisi tukaangalia. Kwa hiyo tukarudia tena tukaona huyu aliyepata alikuwa hafai na kwa kutokana na vigezo ambavyo ilikuwa vinastahili. Kwa hiyo tukaanza tena. Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 3 tulianza tena mchakato mwingine kurudia, ambao ilikuwa ni restricted tendering, ambao kati ya wale walioomba basi pale pale ndio tulipoomba. Kwa hiyo pale tukatafuta. Kwa hiyo pale tukapata tena watu sita. Kwa hiyo baada ya watu sita kwenda kuangalia tena tukapata mtu mmoja ambaye ndio leo.